Leo ndio natimiza mwaka mzima tangu kutoka gerezani. Kwa siku ya leo kwangu mimi ni siku kubwa sana. Ninakumbuka tukio ambalo lilinitokea tarehe 26 mwezi wa pili, tukio kubwa ambalo lilisisimua dunia nzima na Tanzania nzima, tukio hilo. Na mpaka sasa tukio hilo linaiti katika vyombo vya habari. Na leo limetimiza mwaka mmoja, niko huru. Kwa siku ya leo nafurahia na watoto wangu tuko pale nje. Maana ilikuwa ni siku ya machungu. Siku ya tarehe 10 na siku ya tarehe 26 mwezi wa pili. Ilikuwa ni siku ya maumivu makali sana. Ilikuwa ni siku ya machungu mpaka hata nimepata na alama kama hiyo mnayoiona hapa. Mimi sina alama kama hii. Lakini alama imepatikana siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini pia namshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu aliyekufa. Wote tuko wazima, japokuwa wengine wamepata ulemavu wa mikono. Umeona? Lakini kwa mimi Mfalme Zumaridi kama mimi ninamshukuru Mungu, alama niliyobaki nayo ni hii, na kuna zingine alama ambazo ziko sehemu ambazo siwezi kuzifunua. Kwa hiyo ninakumbuka maumivu makali, nakumbuka machungu makubwa, nakumbuka mapito makubwa sana magumu siku ya tarehe 26. Kwa siku yangu ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, yani siku kama vile ufunguo wa yale yaliyotoka wa yale ambayo yamepitika nyuma. Kwa leo ni siku ya ufunguo. Kwanza leo natakiwa ifungue hata shampeni kabisa, nimshukuru Mungu, nifungue kabisa shampeni. Nimshukuru Mungu kwa sababu siku tena ya leo ametuunganisha. Kuna nini labda hapa? Labda hapa katikati kuna nini? Kwa nini Mungu leo siku ya leo ni furaha? Na ni siku hiyo hiyo ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Mwaka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 ilikuwa ni maumivu. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 amani kama hii. Kwa ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Hatuwezi kujua Mungu kuna nini hapa katikati ambacho anakifanya. Kwa nini hizi siku zimekuwa hivi? Kwa nini siku zimekuwa hivi? Leo ni siku ya furaha, unaona pale nje una amani. Lakini siku kama hii ilikuwa ni kilio, ilikuwa ni kipigo, ilikuwa ni kumwaga damu kweli kweli. Leo nitaonyesha na nguo yangu niliyokuwa nimeivaa, nitaionyesha mbele ya waandishi wa habari jinsi yani uhalisia ulivyokuwa, nilivyopigwa, nilivyomwaga damu, nitaonyesha.